QTV, we set standards.
Ni Q Sport ya QTV na ikiwa ni wiki ya wanasimba, leo tunaye shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi na amekuwa maarufu sana kupitia staili yake ya kuongea Kikongo. Bwana, mambo vipi bro?
Nazabie, niko poa sana.
Shwari.
Kitoko.
Hivi hiyo staili yako ya kuongea Kikongo nani alikushauri au ilianzia wapi?
Mimi ninao asili ya Kongo, nimekala Kongo, nimeishi na Bakongole, na Lingala.
Yeah. Yeah.
Ninao damu ya Kongo. Yeah.
Sasa tukiachana na hiyo, tukielekea moja kwa moja kunako watani wenu waliweza kuzindua jezi na tumeona Simba bado. Unaiongeleaje ile jezi?
Kiukweli ile jezi sio kizuri, jezi mbaya. Ile jezi kiukweli ni mbaya, mbaya sana. Kiukweli tofauti hata jezi ya msimu iliyopita ilikuwa iko bien, ila safari hii Mastarangai jengo inadi mapango. Jezi ukiangalia Mastarangai inampaka picha Manara anamfokea Karia. Jengo ile ukiangalia ina sio kizuri sana. Sio kizuri sana kiukweli. Hata bana Yanga yenyewe mimi ninao mtu Yanga jinsi aliniambia hii jezi sivai, nitavala za msimu uliopita.
Yeah.
Bora hata avae jezi ya chama na serikali kuliko kuvala ile.
Lakini wanamsifia sana designer wao kwamba amefanya kazi nzuri. Huenda wewe ndo ungekuwa umepewa kamishna ya kutoa hela, designer ungempa shilingi ngapi?
Mtu nangai, ukiona mtu anajielezea sana ujue basi hamna kitu amefanya. Wanajieleza sana. Sijui makumbusho kitu gani mtu wa mtu anataka makumbusho aende basi mwenye shuleni. Walimu wa maistri baweze kupea yule hiyo kitu. Lakini yule mtu atakuwa sasa hivi akamatwe awekwe ndani. Alo design ile jezi. Wewe watu ambao wanataka kupambana Simba unawatengeneza jezi kama ile. Mtu anataka kupambana Simba kweli ndio anatengeneza jezi ya namna ile.
Lakini wanasema wanaenzi vitu vilivyopo Tanzania ili mtoto hata anayekuwa anaishabikia Yanga aweze kuona kupitia jezi.
Nasema kitu gani? Ukiona mtu anajieleza sana ujue ashaharibu. Hiyo yote ni kuweza kutetea, kuweka utetezi juu ya hiyo kitu gani? Jezi wao, ila jezi mbaya.
Tukiachana na upande wa jezi, tukielekea msimu unaokuja, klabu yako ya Simba inakwenda kukutana na wananchi siku ya tarehe 13 ngao ya jamii. Wewe unaona kweli mnakwenda kutoboa kwa usajili ule wa Aziz Ki, kwa usajili ule ambao Yanga wamefanya, umewafanya usiende nje, umewafanya wasalie hapa hapa. Nyie mnaweza mkatoboa kweli?
Mtunanga. Kwanza kitu ilifanya wasiende nje ni ila kukata. Pake zate walikuwa wana shida na pake yote walimupa Aziz. Kambi imeanza kwa kusuasua, ilianza kambi na wachezaji 9. Wachezaji ambao kila mtu akuwe na kitu ambayo itaweza kusaidia juu ya kambi. Mwenye kuya na unga akuwe nao, mwenye kuya na mchele aende nayo. Kambi mpaka jinsi tunaongea hii siku ya leo wachezaji hawafiki 20. Haijakala bien kambi wao.
Wewe umezipataje hizo na wakati ni za ndani kabisa za klabu ya Yanga?
Ndio nakupa. Sisi tunakala watu yenyewe banaongea banajua batu hiyo ekpe. Sasa mtu nanga utafanyisha na Simba wametoa wako Misri. Presida ya Misri anatoa aenda kuangalia Simba kule anawasalimia. Mbona endelea tena kambi? Iko bien. Na tena murudi tena huku mkae. Timu ya Simba imekala kambi zaidi ya masiku 20. Timu gani nyingine iko naweza? Hamuna. Wenzetu wako tu hapo mwenye kitu gani? Mwenye Kigamboni. Hata kuweza kulipia kulala pale wanashindwa. Wachezaji jioni wanaruhusiwa kurudi mwenye nyumbani.
Clip moja kati ya klipu zako ambazo ziliweza kusambaa sana ni ulikuwa ukimsifia Banda na kusema umemlea na kumkuza. Kwa kikosi cha sasa hivi ni mchezaji gani ambaye amesajiliwa wewe ulishawahi kuwa naye?
Ni saa Banda ni mchezaji mdogo sana. Mchezaji mdogo sana hivi tunaongea Banda mwakani anaingia form 3. Banda anacheza football huko anasoma. Jinsi unaona umri yake, mchezaji mdogo. Bado anataka kusoma, imetokea tu Mungu amempa kipaji ya juu, anapatana na hiyo nafasi ya kuweza kucheza. Inonga ndugu yangu, Inonga nilisema hata kiwango yake pale ilikuwa imeteremuka ile msimu alicheza pale Simba. Tuombe Mungu ili msimu ambao iko na kuya Ili aweze kuwa juu, na ndio maana timu iko kule mwenye Misri, wachezaji itasaidia kiwango yake iweze kuwa juu. Ozomona eh? Barasa wewe sifanisha na mtu anaweka kambi kule mwenye Kigamboni. Umekala kidogo wavuvi wampita na samaki. Hujakala kizuri beach boy wanakimbiza mwanamke wataka kumubaka. Eh? Sasa kidogo tu mnashtuliwa na makelele. Batu bazana kati ya Egypt mbali. President wa Egypt anaenda pale ni Kiarabu tu. Lam yala hamilat samahat. Mnaendelea tena na kambi wenu Simba anaongea.
Sawa tu, kwa kumalizia malizia, unaongeleaje siku ya Simba Day ambayo inakwenda kutamatika tarehe 8? Wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba na shabiki mkubwa wa Msimbazi, unaongeleaje hiyo siku? Na tumeona mmesaini mkataba wa milioni 25 na benki ya CRDB kuhakikisha tu hiyo siku inakaa sawa. Wewe kama shabiki, tumalize kwa hapo.
Hiyo siku itakuwa ya juu sana kwa sababu hatujai kuwa na siku mbaya wa Simba Day. Na jinsi tunashukuru Mungu, Simba Day imerudi mwenye tarehe wetu. Jinsi walianzisha walisema Simba Day itakuwa tarehe 8 mwezi ya 8 kila mwaka. Ila hizi juzi pale mambo za corona, ligi kuchelewa mwenye kuisha mwaka kama 2 hivi, ikapelekea tarehe yetu ikaweza kusheki, ila tumerudi tena kwenye tarehe wetu. Hiyo ndio tarehe yetu ya baraka, na naamini itakuwa bien, batu batafurahi, batu bataenjoy. Sisi ndio tuna tukio kubwa, tukio ambayo imepelekea watu wengine kuweza kuiga kufanyana naye. Sisi tunga tunafanya tukio ya Simba Day ingekuwa mbaya, haivutii, haina mvuto, watu wengine basingeiga. Ila jinsi tumefanya imekuwa mkubwa, watu banaipenda, inatuletea pake. Watu wengine na wenyewe ndio wako wanafanya kitu gani? Wako naiga. Siku hiyo mtu ya Simba vile ukamuka asubuhi, siku ni moya, International Simba Day. Na serikali ya Tanzania jinsi nimesikia hii kitu nakupa ndani, ina mpango kupitisha siku ya Simba, tarehe 8 mwezi ya 8 iwe ni siku ya mwenye wakulima, na ni siku ya Simba Day kitaifa. Uwe mtu ya Simba sio mtu ya Simba, lazima usherekee siku ya Simba Day. Serikali ya Tanzania inataka kupitisha jinsi gani mkubwa uchumi batu banaingiza pake.
Mimi niweze kukushukuru kwa muda wako.
Merci mingi Mastananga.
Asante sana.